Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na mtoto wa Tanasha Donna Oketch, yani Nasibu Junior au Tom Kaka. Diamond Platnumz, Kiingereza cha mtoto huyu kinamchanganya. Amekiri kabisa kwamba Kiingereza mimi sio lugha yangu, ongea taratibu mtoto ili tuelewane. Diamond Platnumz amenyosha mikono kwa mtoto huyu, yani mtoto wake huyu ambaye ni Nasibu Junior. Kiingereza cha mtoto huyu kinamchanganya sana Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo mtoto huyu akizungumza na baba yake, baba yake akaamua kuweka wazi kwamba mtoto huyu Kiingereza chake kinamchanganya, so aongee taratibu ili waweze kuelewana, kwa sababu alichokuwa anakiongea Diamond Platnumz ni kama vile haelewi mtoto huyu nini anamaanisha, kwa sababu alikuwa anazungumza kwa uharaka zaidi. Akamwomba azungumze taratibu ili waweze kuelewana. Tanasha Donna Oketch mtoto wake anazungumza Kiingereza balaa. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea
Huh? What do you want to eat? Huh?
He wants his tablets.
Taratibu kaka, kizungu hicho naongea ujue mimi sio lugha yangu. Swimming is bad. What do you want to eat?
No, tablet is bad.
Hmm? Tablet no. Let's eat first. Let's pick the food. You eat, then you start playing with your tablets. I don't know. What do you want to take? Tell me what you want. Ooh, chapati. You want chapati, right? Yeah. Naomba chapati kwa chapati.
tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo mashabiki mbalimbali wamemcheka sana Diamond Platnumz. Kwa nini anashindwa na mtoto mdogo kiasi hicho? Si amlee ili amfunze Kiswahili ili wawe wanazungumza wote waelewane, yani wazungumze lugha moja. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba he, makubwa Zanzibar, kumbe kumetokea hili tena. Diamond Platnumz na mwalimu wako na walimu wako wote wale, lakini mtoto bado anakupiga chini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto huyu anajua kuzungumza Kiingereza kunishinda mimi ambaye nimemaliza chuo kikuu. Mtoto huyu anazungumza hii lugha ni ya kuja Tanzania, lugha ambayo imepanda ndege na kuletwa Tanzania, anaizungumza kuliko mtu ambaye amemaliza chuo kikuu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Kiingereza sio lugha ya Simba. Kiingereza sio lugha ya Simba. Akaweka emoji za kucheka. Mtoto anamchanganya Simba la Masimba Dangote. Kiingereza sio lugha ya Diamond Platnumz. Mtoto huyu anamchanganya kinoma Diamond Platnumz. Mtoto huyu anamchanganya baba yake. Mtoto huyu wanasikilizana na mama yake. Labda hapo angemuita mkalimani ambaye ni Tifa, kidogo ndo wanaweza wakazungumza wakaelewana. Hawa wote wanazungumza lugha moja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe chapati kwa Kiingereza zinaitwa chapali. Kumbe chapati kwa Kiingereza zinaitwa chapali. Huyu hapa akaweka emoji za kucheka tu, lakini umaskini huu jamani ni mbaya sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, yani hapo kwa utundu wa mtoto wangu angekuwa anamvuta nywele, angekuwa anavuta nywele za Simba, angemwaga hayo vyakula, wangenipigia simu nimfuate arudi nilipo. Akaweka emoji za kucheka. Utundu wa mtoto wake, nakwambia angefanya balaa zito hapo. Hapo ni Zanzibar, matukio mbalimbali yanaendelea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiki kilaini laini sana chapali, lakini chapali farmers. Lakini jamani, toto linaongea Kiingereza kama vile Limezaliwa huko, kumbe limezaliwa na Mswahili wa Tandale. Mtoto huyu anaongea Kiingereza kama amezaliwa huko, kumbe amezaliwa na Mswahili wa Tandale. Unajua mtoto huyu amekulia Kenya, na Kenya nadhani lugha yao mama ni Kiingereza. Lugha yao mama ni Kiingereza. Kama sisi huku lugha mama ni Kiswahili, lakini wao lugha yao mama nafikiria ni Kiingereza. Kwa hiyo mtoto huyu alikuwa anazungumza Kiingereza toka akiwa mtoto. Sisi tunajifunza tukiwa shule, lakini yeye katika maisha yake tu ya kawaida wanazungumza Kiingereza. Lakini sisi mpaka tuende shule tujifunze, ndo tupate kuelewa na kuzungumza lugha hiyo ya Kiingereza. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.